Naam, ni wasaa mwingine tena tunapokutana katika Jamii Leo, lengo likiwa ni kukuhabarisha yale ambayo yamejiri katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda.
Na mimi ni Hasnali, na bila shaka yoyote tunaanza na habari yetu ya kwanza ambapo Makongoro Mahanga asema rais kavunja katiba kuteua wabunge wa kiume 6.
Hiyo ikiwa ni habari ambayo tunafungua nayo siku hii ya leo. Ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye pia aliwahi kuwa naibu waziri wa kazi kupitia Chama cha Mapinduzi yani CCM, Makongoro Mahanga amedai kwamba Rais Magufuli amevunja kifungu cha 66E cha katiba kwa kuteua wabunge wa kiume 6.
Pia amefafanua kuwa katiba kupitia viti maalumu ililenga zaidi kuwasaidia wanawake na si wanaume. Hivyo Rais Magufuli amevunja kifungu cha 66 kifungu cha kwanza kidogo e cha katiba kwa kuteua wabunge wanaume wengi kuliko wanawake.
Naam, ni habari ya kwanza hiyo. Kwa upande wa takwimu, asilimia 50, yani nusu ya wachangiaji zaidi ya 80,000 wenyewe wameunga mkono hoja na ya Makongoro Mahanga na kumtaka rais awajibike, lakini asilimia 50 ama nusu nyingine wametoa utetezi kuwa katiba haijalazimisha.
Katika upande wa maoni ya wadau, Mbayu anasema japo kuna utata, lakini inaungana na hoja za Makongoro. Hili la viti maalumu linaonekana wazi lililenga kuwawezesha wanawake.
Kripa anasema kwamba hapa shida ni neno at least na must, kwamba sio muhimu na wanawake watano ila angalau wawepo wanawake watano. Anapendekeza lingetumika neno must kwenye katiba ndio angefuata.
Na tukifuata na habari kutoka huko Kenya ambapo wahadhiri na wafanyakazi wagoma ili kushinikiza serikali kuongeza mishahara.
Wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu 25 vya umma wameanza mgomo leo wakishinikiza serikali kuongeza mishahara kwa asilimia 300.
Na mgomo huu unakuja kufuatia madai ya muda mrefu ambapo inadaiwa kuwa tangu mwaka 2013 wamekuwa wakipigwa danadana na serikali pasipo kusikilizwa maombi yao.
Tofauti na maombi yao ya zamani ya kuongezwa asilimia kadhaa, kwa sasa wanashinikiza serikali ya Kenya inabidi ibadili kabisa mfumo wa malipo kwa kuweka viwango vipya vya kujiridhisha.
Naam, tunaelekea sasa katika upande wa takwimu ambapo asilimia 80 wamepongeza hatua hii ya kudai na kuhusisha madai yao na yale ya walimu nchini, na huku asilimia 20 wamehusisha mgomo huu na siasa za uchaguzi nchini humo.
Hatari, unaambiwa kwenye uzia penyeza rupia.
Naam.
Kwa upande wa baadhi ya maoni tukianza naye Muloni anasema kwamba angalau hao wenzetu wanajielewa. Walimu wa Tanzania kila siku wanalia na kutolipwa mishahara kwa wakati, achilia mbali pesa yenyewe kuwa kiduchu.
Akifuata naye Mashaku anasema wajanja sana, wameona umefika wakati wa uchaguzi mkuu ndio wanashinikiza wapewe chao, na hapa serikali haina ujanja, watawalipa tu kwa maslahi ya kura.
Uchaguzi umefika.
Ndio hivyo.
Kwa upande wa hoja siku hii leo, hoja ikisema kwa nini wadada wengi hawapendi kuulizwa umri wao?
Hoja imeanza na habari zenu kama mada isemavyo, ninapenda kujua kutoka kwa jinsia zote ni kwa nini wadada wengi hawapendi kuulizwa au kusema umri wao.
Tabia ya kutotaja umri ni kwa wanawake wengi wa rangi zote. Kama wa kizungu ukiwauliza how old are you, jua umeanzisha ugomvi. Wadada, sababu za kutosema umri wenu ni nini? Kama ni muhimu mwanaume kujua umri wako, atajuaje?
Ni utata. Nawasilisha mada wakuu, asanteni, akiwa naomba ushauri.
Ndivyo alivyowasilisha mada yake hiyo, na kabla ya kwenda kuangalia waliosema tu, kwa upande wa takwimu asilimia 100 ya wachangiaji wote 14,400 wamesema kwamba wametoa maoni mbalimbali kuhusiana na hoja hiyo.
C Programming anasema wadada wengi unakuta umri umekwenda sana, lakini bado ujana anautamani, hivyo kumuuliza hivyo anaona unamdhalilisha.
Haya, Dututu anasema kwamba hayo ni masuala binafsi, kumuuliza mtu umri wake sidhani kama ni jambo jema, lakini kwenye mazingira rasmi huwa wanajibu bila shaka, mfano hospitali, mahakamani, nyumba za ibada na kwingineko.
Naam, ni kwenye mazingira rasmi tu. Naam, na hivyo ndio tunavyomalizia Jamii Leo siku hii ya leo. Mimi ni Hasna Ali.
Mimi ni Ramadhan Ngoda, tukusihi tu kwamba usiache kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika tu JamiiForums.